Ili kufanikiwa, huna budi kufanya waliyosema hayawezekani. Miaka mingi huko nyuma, wataalamu wa mbio walihitimisha kuwa haiwezekani kwa mwanadamu wa kawaida kuweza kukimbia chini ya dakika 4 kwa maili moja. Kitaalamu ilionyesha kuwa sio tu haiwezekani, bali pia ni jambo la hatari kulijaribu kulifanya kwa mwanadamu yoyote yule. Wakimbiaji wengi sana walijaribu kuivunja rekodi hii bila mafanikio kwa maelfu ya miaka, hadi wengine watumia mbinu za kuwachokoza ng'ombe dume wenye hasira, yani bulls, ili waweze kuwakimbiza kwa haraka kuvunja rekodi hii, ila walishindwa kabisa. Lakini ilipofika mwezi Mei tarehe 6 mwaka 1954, Roger Bannister aliweka rekodi mpya kwa kukimbia kwa muda wa dakika 3 sekunde 59.4. Alipoulizwa amewezaje kufanikiwa kwa kiwango hicho, alisema kuwa alikuwa anafanya mazoezi kwa bidii, lakini pia kila siku alikuwa anawaza kwa picha ya moyoni, yani kuvisualize, kama vile tayari amekwisha kufanikiwa. Baada ya Roger kufanikiwa kuweka rekodi hii, kila mwaka kumekuwa na watu wengi walioendelea kuiweka rekodi hii. Kwenye maisha ndivyo inavyokuwa. Mara nyingi kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanaonekana hayawezekani, na ni kama kila mtu amehitimisha kuwa haiwezekani kabisa. Lakini ukweli ni kuwa tumezungukwa na fursa za kuweka rekodi mpya kwenye maisha yetu kila siku. Kuna mambo mawili ya muhimu ya kujifunza kutoka kwa Roger Bannister. Ya kwanza, hakukubali maoni ya kitaalamu na viwango vilivyowekwa na waliotangulia vimkatishe tamaa. Katika maisha ya kila siku utakutana na maoni ya kitaalamu na maoni ya watu kwa namna mbalimbali. Kuna ambao watakwambia kulingana na historia ya familia yenu hakuna mtu aliyefanikiwa kielimu. Kuna wengine watakwambia kwa mujibu wa historia ya ukoo na kabila lenu watu hawafanikiwi kifedha. Kuna wengine watasema Tanzania hatujawahi kuwa na bilionea wa umri mdogo. Wengine watasema haiwezekani kusoma huku unafanya kazi. Wengine watasema uchumi ni mgumu, hivyo haiwezekani kufanikiwa kibiashara mwaka huu. Ili mradi kuna mambo mengi yatatajwa yasiyowezekana. Je, kuna jambo linatajwa haliwezekani mahali ulipo? Unachotakiwa kufanya ni kupuuza kila kinachosemwa hakiwezekani na amua kuwa wewe ndio utakuwa wa kwanza kuweka rekodi mpya. Hii ndio maana Nelson Mandela aliyewahi kuwa rais wa Afrika Kusini alisema, kila wakati itaonekana haiwezekani mpaka itakapofanyika. It will always seem impossible until it is done. Ukisema haiwezekani, wewe waambie mimi nitakuwa wa kwanza kuweza. Jambo la pili ni kwamba ukiamini kuwa inawezekana, basi itawezekana. Najaribu kufikiria jinsi ambavyo ilikuwa ni ngumu kwa watu kubishana na ripoti za wataalamu waliobobea katika riadha kwa jambo hili lilikuwa ni hatari na lisilowezekana. Najaribu kufikiria juu ya watu wengi ambao walimcheka na kumkatisha tamaa alipoambiwa kuwa anataka kuwa mtu wa kwanza kuweka rekodi hiyo. Najaribu kufikiria kila alipojaribu na kushindwa, watu walikuwa wanamwambia maneno gani. Katika kuelekea mafanikio makubwa, ni lazima utambue kuwa hata kama kila mtu aamini kuwa unaweza kufikia lengo lako, jambo la muhimu ni wewe kuamini kwanza kuwa unaweza na kujiona tayari umeshafanikiwa katika hilo na kuchukua hatua. Kuna wakati katika kutekeleza ndoto yako utajikuta kuwa hakuna mwingine anayeamini unachofanya isipokuwa wewe mwenyewe. Huu ndio wakati mzuri wa kukazana na kufanya bidii kuitimiza. Kumbuka, kuna watu wengi hawataamini katika uwezekano wa wewe kufikia malengo yako hadi waone umeanza kufanikiwa kidogo. Hivyo usisubiri kuona kila mtu anakuunga mkono. Wengine watakukuta njiani umeshaanza safari. Dunia ya leo inawahitaji akina Roger Bannister wengi katika kila fani. Hapo ulipo kwenye fani yako kuna rekodi unaweza kuiweka bila kujali imechukua miaka mingapi ama watu wamesema haiwezekani kwa kiwango gani. Amini na chukua hatua. Je, wewe ni Roger Bannister ajaye? See you at the top.